Kulikuwa na kijana aitwaye Amani aliyezaliwa katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima na mashamba ya miogo na mahindi. Kijiji hiki kilikuwa na maisha magumu. Watu walipambana kila siku kupata mkate wa kila siku, lakini changamoto hazikuisha. Amani alikulia katika familia maskini sana. Baba yake alifariki akiwa bado mdogo na mama yake akabaki peke yake kumlea. Mama yake alikuwa akifanya kazi ndogo ndogo, wakati mwingine kuuza mboga sokoni, wakati mwingine kufanya kazi za mikono ili kupata chochote cha kumpatia chakula. Licha ya umaskini, Amani alikuwa na ndoto kubwa moyoni mwake. Alitamani kusoma kwa bidii na siku moja kuwa mtu maarufu ambaye atawasaidia wengine. Mara nyingi alikuwa akiwaza, kwa nini maisha yangu magumu hivi? Je, Mungu kweli anatuona? Wakati watoto wengine walipokuwa wakicheza bila hofu, Amani mara nyingi alikaa chini ya kivuli cha mti akifikiria namna atakavyoweza kubadilisha maisha yake na mama yake. Hata hivyo, kila mara alipojaribu kusoma, changamoto za ada na mahitaji zilimzuia. Wenzake shuleni walimcheka, wewe una baba, huna kitu, utaishia kuwa mkulima tu kama sisi. Walimwambia kwa dharau, maneno yaliyomuumiza sana moyo wa Amani, lakini hakuruhusu imani yake idhoofike kabisa. Kila mara aliporudi nyumbani akiwa amejeruhiwa moyoni, mama yake alimtia moyo, mwanangu, usikate tamaa, maisha ni magumu, lakini kumbuka Mungu wetu ni mkuu kuliko changamoto zetu. Maneno haya ya mama yalikuwa kama mafuta yaliyowasha mshumaa wa tumaini moyoni. Usiku mmoja, baada ya siku ngumu ya njaa na mateso, Amani alilala kwa taabu. Alimgeukia Mungu kwa machozi, akapiga magoti na kusema, Ee Mungu, kama kweli unaniona na kama kweli wewe ni mkuu, naomba unionyeshe njia, nifungulie milango, maana nimechoka kupigana peke yangu. Usiku ule hakuona kitu cha ajabu, lakini alihisi amani isiyoelezeka ikishuka moyoni mwake. Ilikuwa ni kama Mungu anamnong'oneza kwa upole, mwanangu, najua mateso yako, nipo nawe. Ingawa hakuwa na jibu la moja kwa moja, Amani alianza kuamini kwamba Mungu ana mpango maalum kwa maisha yake. Alipumua kwa kina, akaamua kutulia na kusubiri majibu ya Mungu. Na hapo ndipo safari ya imani yake ikaanza, safari ya kugundua kuwa changamoto si mwisho wa kila kitu, bali ni mwanzo wa baraka kubwa. Lakini mlango gani huo Mungu atafungua kwa Amani baada ya kilio cha usiku ule? Usikose sehemu ya pili. Mimi ni Gerald Wenga.